Nne katika eneo bunge la Mwea zina sababu ya kutabasamu baada ya kufaidika kwa mradi wa kuunganisha umeme unaotarajiwa kubadilisha maisha ya wakazi katika kaunti ya Kirinyaga. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Mwea, mbunge wa eneo hilo Mary Maingi amesisitiza athari chanya za mradi huo kwa jamii, akielezea kuwa upatikanaji na nguvu za umeme ama wa nguvu za umeme utachangia katika kufungua fursa za elimu, afya na ujasiriamali. Hii ikiwa pia ni njia mojawapo ya juhudi za kuwekeza katika miundombinu katika eneo hilo. Mradi huu unatarajiwa kuchangia katika shughuli nyingi za kiuchumi na fursa mpya kwa biashara ndogo ndogo.
We are lighting up because we want to connect people to the national grid. I was just talking to the owner of this house, and our kids have been using lanterns to study. Or others have not even been using that. I don't know what they've been using. They've been using firewood to study. So they are going to have improved marks because they now with connectivity, they'll be able to light up and they can study, they can do their homework, they can write their homework through to morning if they like, and that will resort to improved education and marks.
People being able to get an education, like the homeowners, these parents were saying, is that their children are going to be able to study at night. Or like the MP was saying, people are going to be able to study at night. That will allow our talent to develop very, very quickly, and people can access job opportunities, not just here in Kenya, but anywhere around the world. But the other thing also that the Honorable MP said is when you have electricity, you have other facilities such as internet and that kind of thing. And having internet will also mean that people can also begin to work online. So within this community and communities like this one, we expect to see, as we continue to have deeper connectivity across the country, and as you say, universal access to electricity, then we can begin to see jobs increasing for people, both working online as well as working, developing their talent so that they can compete within the global labor market.
Kwa sasa tusange.